Hatimaye dakika 90 zimemalizika. Naona mashabiki wa Simba mkiwa na furaha iliyopitiliza. Mandala kaka, mbona kama Yanga mlikuwa mwataki mcheze nao kaka?
Mambo ya kusema eti Yanga tulikuwa tunataka kucheza nao nakosea. Sisi tumewapa Yanga waganga watatu. Waganga hao Tumewasaidia.
Watatu.
Tumewapa mbinu za kuwafunga Azam. Lengo kuu tukutane, kwa sababu wao wanatuita sisi mai wao. Sasa kama sisi mai wenu, ili tujue sisi na nyinyi nani mai, tukutane, tukawapa mbinu. Tumewapa waganga watatu, tukawapa mbinu, tukutane. Lakini kwa Yanga jinsi ilivyokuwa kwa ubovu wao na kikosi chako kilivyokuwepo kibovu, Pacome kaja chupa imeamka na chai uwanjani. Yaani yupo hivi Pacome.
Kama zombi.
Anacheza hivi mpira viwanjani Pacome. Kama chupa imeamka na chai. Wameshindwa kumtoa Azam. Leo hii Yanga amezalilika. Yanga leo hii wametolewa, wamepoteza ubingwa ambao kwa wanaotetea Yanga Afrika. Mimi binafsi moyo wangu umefurahi. Umefurahi kwa nini? Lengo letu sisi kuwathibitishia kwamba Yanga kikosi chao kibovu. Ili wakijua kikosi chao kibovu lazima apoteze makombe. Umeelewa vizuri? Leo hii Yanga ameenda kupoteza kombe la nini? La FA. Si ndio? Na bado Yanga anaenda kupoteza kombe tena lingine la ligi kuu. Yanga anapoteza makombe mangapi? Anaenda kupoteza mawili. Lingine la Muungano pia alipoteza mbele yetu. Tuashikie fimbo. Kigumi. Tuashikie fimbo. Tuashikie fimbo kwamba nyinyi mmepoteza kombe la Muungano. Leo mmepoteza na FA. Bado kiwango chenu kipo chini. Yaani ukiona timu waona kaanza kuchomoa magoli. Jinsi gani unajionyesha kwamba quality yako ipo chini.
Imepungua.
Leo Yanga imedrop, imedhihirisha dunia kwamba Yanga imedrop. Yanga imetia aibu taifa
sana.
Yanga imeenda kufungwa na timu ambayo pungufu nusu.
Watu
timu wachezaji wapo nusu. Azam wameonewa, wamepewa kadi nyekundu wapo nusu.
Lakini walikuwa wanatengeneza nafasi Yanga, tumeona mechi ilikuwa upande wao kabisa.
Shida sio kutengeneza nafasi. Shida kwa nini mfungwe na timu ambayo wapo nusu? Yanga amefungwa na timu ipo nusu. Bado Yanga wametia tena aibu. Diarra katia aibu kwenye hii nchi. Diarra kafungwa goli toka mpira uanzishwe duniani mwaka 1160 toka mpira uanzishe. Halijawahi sikiliza.
Kipa bora yule lakini.
Nisikilize. Diarra katia aibu nchi toka mpira uanzishwe mwaka 1162. Hilo tukio halijawahi kutokea. Diarra kafungwa goli, assist kichwa, goli kichwa. Yaani assist kichwa, goli kichwa. Aibu. Ile ni aibu. Umeelewa vizuri? Sisi wana Simba tulitamani sana tucheze na Yanga finali. Ila kutolewa kwao sio sababu sisi kutokufurahi. Furaha yetu iko pale pale.
Pale.
Umefurahi dada?
Lele, lele, lele.
Umefurahi?
Sana.
Ah, sana.
Nimefurahi, kwa nini sifurahi?
Yaani tulitamani tucheze na Yanga finali, lakini kutolewa kwao sio sababu sisi kutokufurahi.
Haiwezekani.
Sisi tunafurahi,
Lakini ilitakiwa afike ili mujione kwamba mko wapi.
Ndio imeshindikana sasa, imeshindikana sasa leo ina maana tusifurahi.
Yaani kwa hiyo Yanga
sisi tunafurahi.
Yaani Yanga sisi kucheza naye, wewe unasema yani kwamba ile ndio kipimo.
Ni kipimo kwa sababu ana quality player wa kutisha. Mechi ya Azam utaenda inaonekana kama iko upande wenu, lakini ingekuwa Yanga ni 50-50. Huoni kwamba mvuto wa finali utapungua? Kwa nini msifurahie Yanga aingie finali?
Mwandishi, labda wewe mgeni kwenye ligi ya Tanzania. Labda wewe mgeni.
Nieleweshe.
Nikwambie. Hakuna kwenye ligi kuu timu yenye wachezaji wabovu kama Yanga.
Kama Yanga.
Ligi kuu.
Imechukua mara 4.
Yanga anashinda ubingwa kwa ajili ya mtu huyo Mafanikio ya Yanga yote Diarra kahusika asilimia 85.
mmoja.
Mafanikio ya Yanga kuchukua ubingwa ndani ya misimu minne, Diarra kahusika asilimia 85. Siku Diarra akiamka vibaya kazini, ndo matokeo yake ndo yale. Umeelewa vizuri eh?
Lakini pale uzembe ni wa beki.
Hebu mwangalie Pacome. Umemwangalia Pacome?
Nimemuona.
Quality ya Pacome jinsi unaiona, unaweza kumfananisha na Libasse Pacome.
Sasa nirudi swali kwako wewe.
Wewe jibu.
Nirudi kwako wewe mwenyewe. Pacome na Libasse nani bora? Usijibu kishabiki.
Mzalilisha Libasse jamani.
Nisikilize.
Pacome mwenyewe katika kikosi cha Yanga, huyo Pacome huwezi kumfananisha hata na huyo Okello.
Unapomwongelea Libasse, yani unapomwongelea Libasse ni ile quality factor inayopatikana kombe la dunia.
Hajaitwa lakini.
Sawa, ni wale wachezaji ambao akicheza kombe la dunia anakupa test ya uchezaji, ladha anakupa. Lakini Pacome unapomwangalia hata Ndondo Cup huku inaposhiriki Wireless Hafai kucheza.
Hayupo. Hayupo kabisa.
Pacome ndio hafai kucheza.
Yaani sio msimu huu Pacome
Katika wachezaji wabovu, katika wachezaji wanaoshuka viwango Tanzania, Pacome namba moja.
Pacome namba moja.
Pacome leo kaamka, chupa imeamka na chai uwanjani, anakimbia kimbia, anazunguka tu hivi, hana kitu.
Anacheza kama zombie.
Pacome kawafunga lakini
Mimi nazungumza kila siku.
Sio Pacome yule alotufunga wa sasa hivi tunamtaka hata atucheze naye mara 100.
Mimi nazungumza kila siku, nazungumza kila siku mimi kwamba katika ligi yetu Tanzania Okello ni mchezaji wa kawaida
sana.
Mimi nazungumza kila siku hilo neno. Okello ni mchezaji wa kawaida. Yanga imedrop kiwango. Ukiangalia ndani ya pichi Yanga jinsi inavyocheza, unajua kwamba Yanga imeshuka kiwango. Ili uamini Yanga imeshuka kiwango, mpaka sasa hivi Yanga kapoteza makombe mangapi?
Lakini kaka anaongoza ligi, unasema ameshusha kiwango.
Nakuuliza, Yanga kapoteza makombe mangapi mwandishi?
Mawili, sawa, ni mawili.
Msimu uliopita alichukua hajachukua?
Alichukua.
Sasa timu imeongeza imeshuka.
Lakini sasa kama
No. I'm ask you. I'm ask you. I'm ask you a question.
Question.
Msimu uliopita Yanga kachukua makombe yote.
Yote.
Msimu huu kapoteza hadi sasa hivi makombe mangapi?
Mawili.
Mawili. Imepanda imeshuka?
Imeshuka.
Ah no, hamna lakini.
Lakini sawa.
Hamna.
Imeshuka, lakini sasa naomba turudi. Naomba turudi kwenye nikuulize wewe mwenyewe.
Hamna. No, no.
Ingekuwa kashuka, ungekuwa unaongoza ligi.
No. Wachawi wale wachawi. Wachawi.
Ungekuwa ameshuka, ungeongoza ligi wewe. Lakini Yanga anaongoza ligi.
Wale wachawi.
Mandala, Mandala, sikiliza.
Wachawi, wachawi. Wale. Shindwa, shindwa kwa jina la Yesu.
Huyu
Shindwa pepo.
Huyu leo kazungumzia habari za Mwenge.
Umeona? Nisikilize.
Wewe uongozi ligi, Yanga anaongoza ligi lakini.
Narudia tena. Narudia tena, msimu uliopita Yanga alichukua makombe yote. Msimu huu mpaka sasa hivi nazungumza na wewe, Yanga mpaka sasa hivi kashapoteza makombe hayo mawili. Kapanda au kashuka?
Sawa, kashuka, lakini kwenye ligi kashuka, nimekubali, nimeshuka.
Jibu swali kwanza. Sasa, jibu. I'm asking you question.
Kashuka.
I'm asking you question. Answer my question. Jibu swali langu.
Nimekujibu kaka.
No. Listen to me.
Nimekujibu kaka.
Hey, keep quiet. Keep quiet. Keep quiet. Listen to me. Msimu uliopita Yanga kachukua makombe yote. Mpaka sasa hivi nazungumza naye kashapoteza makombe mangapi? Mawili. Yanga imepanda imeshuka. Decline or decrease? Hey.
Inatakiwa tuwaulize mashabiki wa Yanga wenyewe.
Hey, ask me.
Mimi sio shabiki.
Decline or increase?
Mimi sio shabiki.
Basi. Hauna haja.
Narudi kwa wewe sasa. Mnasema Yanga akashuka kiwango. Ni kweli tunakubali. Lakini mpaka sasa hivi umeshindwa kuongoza ligi.
No.
Nani kashuka kati yako na
Swala la kuongoza ligi swala lingine, swala la kukosa vikombe swala lingine.
Hapo ni
Mpaka sasa hivi Yanga kashapoteza ubingwa wa FA, kashapoteza ubingwa wa Muungano, na kilichoniuma mimi, Yanga katolewa na timu ambayo ipo pungufu uwanjani.
Na anaenda kupoteza
Kimeniuma.
Kaka, football unacheza labda watu wa 9 na watu 11 na bado
Nisikilize. Kilichoniuma chengine mimi, Yanga kaenda kupoteza mechi na Azam, kamkimbia Simba. Yanga anamuogopa Libasse.
Wewe Yanga anamuogopa.
Anamuogopa Libasse.
Anamuogopa Aula.
Aula. Kwani hakumbuki kule Zanzibar kule wanafuata bukta hivi. Kwani hakumbuki, wanamuogopa. Si tushaambia. Yanga wanakuwa na kawaida. Tunamtaka mai wetu. Mai wetu wewe ulisikia.
Si ndo hapo.
Leo ulisikia, jana ulisikia.
Wanaongea lakini hawakutaka.
Hawana nguvu, hawana nguvu, walikuwa hawana nguvu.
Wamekimbia. Yanga ametukimbia. Yanga ametukimbia. Na tunaomba Coastal Union wakacheze finali, siku kacheze mshindi wa tatu na Yanga.
Sawa sawa kabisa. Hicho ndo
Wasitukimbie.
Haya, unajiona ukichukua ligi kuu?
Simba ndio bingwa wa ligi kuu, Simba ndio bingwa wa FA.
NBC.
Na nakupa mahesabu. Nakupa nini? Mahesabu. Katika mechi tatu Yanga ambazo kabakisha nazo, kuna timu ina quality ya kuifunga Yanga, alafu kuna timu wana historia kuisimamisha Yanga.
TRA.
Gani?
Umeelewa vizuri?
Niambie.
Narudia, katika hizi mechi tatu Yanga ambazo kabakisha, kuna timu yenye quality ya kuisimamisha Yanga, yaani kuifunga.
TRA.
Alafu kuna timu yenye historia ya kuisimamisha Yanga, mfano TRA ana historia ya kuisimamisha Yanga. Uongo kweli?
Ni kweli.
JKT ana historia ya kuisimamisha Yanga, uongo kweli?
Kweli haina
Anafunga JKT.
Jibu.
Haina kipengele.
Wewe mwandishi umetumwa. Na
Subiria, subiria. Yanga kafunga JKT.
Wewe umetumwa. Nakuuliza hivi, nauliza swali langu la msingi. Nimekwambia hivi.
Wewe subiria,
Nisikilize. Wewe mwandishi umetumwa na Yanga.
Wewe mbona mbishi mbishi?
Ali kama kakutuma.
Sikiliza.
Nisikize mimi maswali yangu. Listen to me.
Nakusikiliza kaka, nakusikiliza.
Listen to me. Umeniuliza maswali, nipe mahesabu Simba anachukuaje ubingwa? Ndio nakupa mahesabu haya. Au watu wa Yanga wazoee. Umeona? Nimekwambia mimi. Yanga kabakisha mechi tatu.
Tatu.
Katika hizi mechi tatu kuna timu ina quality ya kuifunga Yanga. Kuna timu mbili zina historia za kuisimamisha Yanga. Nimekwambiaje? TRA ana historia ya kuisimamisha Yanga, anayo ana?
Anayo. Sawa, anayo.
JKT ana historia ya kuisimamisha Yanga sare, anayo ana?
Anayo, sawa.
Azam ana historia ya kuifunga Yanga, nayo ana.
Anayo.
Yanga anachukuaje ubingwa?
Anaweza akachukua, lakini kaka
Hatoboi kwenye zote tatu, hatoboi.
Anachukuaje ubingwa? Anachukuaje ubingwa anaambie?
Mimi naamini Yanga anaweza akakaa wote wakamfunga.
Hey, tumekubaliana maswali hapa, umenithibitishia kwa mdomo wake. Yanga anatokaje?
Tunapima kwa performance ya uwanjani, inabidi mshow up ili mchukue kombe.
Leo kafungwa na nani?
Ni Azam.
Anaenda kutana na nani tena Zanzibar?
Azam huyo.
Basi shughuli imeisha.
Azam.
Ah, nimekuza.
Unataka kuniamini Azam.
Yanga kafungwa na nani? Anaenda kutana na nani tena Zanzibar?
Anaenda kukutana na Azam.
Hapo bado TRA bado.
Basi shughuli imeisha. Hiyo mbwa kala mbwa.
Lakini tunataka tuone performance yenu uwanjani.
Hamna lakini, hamna lakini, hamna lakini.
Ah, ina maana si performance yetu mbovu wao.
No question, sikiliza. No question, hamna lakini, no sijui nini, no option, no way. Yanga anaenda kufungwa na Azam Zanzibar, Simba bingwa.
Kushnei.
Subiria sasa. Nyinyi Simba mnaenda kucheza na Azam finali tarehe 4. Una uhakika kwenda kumfunga Azam ikiwa ameonyesha performance kubwa kama hiyo?
Hilo sio swali la kutuuliza bwana.
Timu nisikilize, Simba ndio timu pekee mpaka sasa hivi Afrika imepiga pasi milioni 3.9. Simba hiyo. Simba ndio timu pekee, Libasse ndio mchezaji aliyopiga pasi 500,000 peke yake.
Na mchezaji wa dirisha dogo.
Libasse. Azam anaenda kucheza na timu yenye quality, high quality. Azam anaenda kukutana na timu yenye performance kubwa. Azam anakutana na timu yenye safu ya ushambuliaji kubwa. Simba Sports Club anaenda kuumbuka Azam. Umeelewa? Huyo huyo Azam sisi ndo tunamtuma akatufungia Yanga Zanzibar. Shughuli imeisha.
Azam amewekwa funga, lakini unajipa matumaini makubwa sana Mandala kaka. Mechi inachezwa uwanjani, sio kwenye maneno.
Mimi nilisema juzi, wote waandishi niliwaambia, katika mechi mbili Azam na Yanga, mechi mbili Azam Yanga hawezi kushinda mechi zote,
Hawezi kushinda zote, ulisema
Zote.
na nikatoa sababu, kwa sababu Azam ina quality ya Simba, Azam ina quality ya Yanga. Kwa mimi ninapokuambia kitu kishike, mdogo wangu, Yanga anaenda kupoteza mechi. Kwa hiyo achague afungwe na Azam, asane na TRA, au asane na TRA afungwe na Azam. One choice question.
Achague mwenyewe.
Na wewe dada kabisa unaamini unaenda kumfunga Azam na kikosi kile cha Libasse Gueye anajigonga gonga mpira, Chama ashazeeka.
Wewe mpira hujui, mwandishi mpira hajui, mwandishi mpira hajui.
Sasa wewe kikosi chao cha Libasse Gueye.
Hamna kitu mwandishi.